Tangu kwenye harakati za kudai uhuru kwa nchi ambazo zinatuzunguka. Sasa tuache, tuchukue katika kipindi ambacho jeshi limeombwa na Umoja wa Mataifa kama mwanachama, nchi imeombwa na kwa kulitumia jeshi kushiriki kwenye operesheni za kulinda amani kwenye zile nchi ambazo zina matatizo ya kiusalama. Kwa hiyo ziko nchi, sisi tumeanza na Lebanon kwa hivi za karibuni, acha huko nyuma, lakini ziko kama Darfur, Sudan, Congo, iko South Sudan, sasa hivi tuko Central Africa. Kwa hiyo maeneo yote hayo Umoja wa Mataifa unaomba kila inapoonekana kuna hitajio upeleke kutokana na jinsi ambavyo tunafanya kazi vizuri. Kwa hiyo tumefanikiwa sana. Maanake sisi tunapokuwa tumepewa jukumu, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaweka mbinu za kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Kwa hiyo watu wengine wanaweza wasifanikiwe sana kutokana na mbinu zao au na dhamira yao, lakini sisi tunapopewa jukumu, manake tuna stick kwenye jukumu ambalo ndilo tumelipewa, na tunataka waliotupa jukumu wa appreciate kwamba kazi ile tumeifanya vizuri, sababu ukipewa kazi alafu hamkuifanya vizuri, manake mnajidiscredit. Kwa hiyo ndio maana tunasema jeshi letu ni mahiri kwa sababu ya utendaji wa majukumu yake tunapokuwa tuko tumeingia kazini.